Mita niliyotoka polisi wanauza gongo, hata we mkweli huwezi ishi bila uongo. Mlo moja na bado tulibeba nondo na maisha kasonga tu, ili sabuni zisiishe si tulinyoa.
Siku chache tu toka Founder TZ ambaye ni msanii mchanga kutoka kule Kigoma katika kambi ya Nyarugusu ameingia kwenye trends za vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii kutokana na kipaji chake cha ajabu ambacho yuko nacho. So far ameachia ngoma yake juzi kati hapo, na mpaka sasa ngoma hiyo inaendelea kufanya vizuri katika platforms mbalimbali ikiwemo YouTube. Ni design kama msanii huyu ameingia kwa kasi sana kwenye game na amepatia upepo. Na hivi karibuni tu Babu Tale aliweza kutoa kauli kwamba Dogo anatakiwa aletwe Wasafi. Sijajua Wasafi anakuja kufanya nini, lakini Founder TZ anatakiwa kwenda Wasafi na kufanya hicho ambacho Babu Tale atakuwa amekimaanisha kwamba Founder TZ atakwenda kukifanya. Upepo ukiwa wako nenda nao bwana. Dogo ameenda, ana umri mdogo, huenda akawa msanii ambaye ana umri mdogo kuliko watu wote ambao wako kwenye game. Hata hiyo new generation, unaweza ukasema kwamba new generation, lakini yeye atakuwa sio new generation tena, ni hii new generation ambayo atakuwa yeye ana new generation yake kutokana na umri wake. Huwezi kumweka sawa na kina platforms na kina nani, kina Kusa, kina nani, huwezi ukafanya hivyo. So far tumtakie kila la heri katika safari yake hiyo. Lakini Founder TZ ametrend kwa wiki kadhaa sasa baada ya kufanya covers za wasanii mbalimbali kwenye TikTok na kwenye Instagram, akishare clips zake ambazo amefanya covers za wasanii mbalimbali kama kina Diamond, kina Harmonize na watu wengine. Na nitakuwekea baadhi ya clips ambazo amezifanya Founder TZ ili uweze kumfahamu zaidi. So far amekuwa akitafutwa sana kwenye mitandao ya kijamii, hata YouTube ukiangalia kwenye search, Founder TZ amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanatafutwa sana na design fulani hivi kama nyota yake imeng'aa. Kila la heri Founder TZ. Hii ni sponsor updates, tutaendelea kukujuza ni kitu gani kinaendelea kumhusu Founder TZ. Bye bye.